Simba mpaka wanajikuta wanatoka hatua makundi, hawajafika na wenyewe lengo lao wafike hatua makundi. Hakuna kundi, hakuna nini. Wanataka kumfunga Simba wafurahi. Tufungeni, lakini sisi tuna enjoy maisha huko nje. Klabu bingwa sisi tuna enjoy, mashabiki wa Simba asikwambie mtu.
Wewe klabu bingwa umeenda wewe bingwa.
Yaani asikwambie mtu kule hata kama hatujachukua kombe sijui.
Bingwa mimi hapa. Wewe bingwa. Unajua vitu vingine fanyeni na mifano.
Umeona eh? Tunapata hela.
Mkiongea maneno muwe mnaweka na koma eh.
Juzi tumechukua bilioni ngapi?
Mkiongea maneno muwe mna koma.
Tumechukua bilioni ngapi? Hao wamerudi wamepata hasara.
Mimi ndo bingwa.
Hawana lolote, wamegharamia mandege, wamesafirisha watu nini, wameambulia nini?
Nakwambia nini?
Sisi tumepata hela.
Tumeingia haya, sisi tumeambulia UNICEF. UNICEF ametupa mkataba, ndo ameona timu bora.
Mchongo, hawana lolote, watu wamewaandaa waje hapo ili kuwaziba maneno ya mashabiki.
UNICEF. Eh bwana, sisi UNICEF.
Hao.
Kwa hiyo ni maneno ambayo watu watulie.
Watu watulie, hawana lolote.
UNICEF ni shirika linahudumia wakimbizi nini, watu kibao Afrika nini Ulaya. Umetoka pale Barcelona, tunakuja sisi tunavaa jezi ya UNICEF, tunakula hela. Kwa hiyo sisi kuhusu pesa ndogo ndogo, sijui makundi, mambo yaambie ng'ombe, makundi makundi.
Hata Azam mwenyewe ana pesa.
Sisi ndio maana nakwambia sisi tuna mikataba ya UNICEF, tuna mikataba ya maji safi, sijui nani, sijui afya, mikataba gesi, Sport Pesa, GSM.
Azam ana pesa. Nyinyi na Yanga hata hamna na nani na Azam hamna mlichotofautiana. Maneno mengi.
Ukiambia umwambie neno moja Inonga Baka, ungemwambia neno gani?
Yaani si nimwambiaje anyoe nywele?
Anyoe nywele.
Kwani anyoe nywele na wakati ndo zinampendezesha. Yaani mimi napenda anavochapa vile. Yaani ule ushangiliaji wake vile anavochapa. Nataka siku hiyo Jumapili Fili akishatumbukiza hawa. Yaani achape sana, yaani achape achape. Roho yangu itafurahi.
Na wewe una nini la kumwambia Fiston Mayele?
Fiston Mayele, kaka mkubwa, mdogo wangu Mayele. Wapige wa goli hizi kama ulivyowapiga siku ile. Piga mguu wa kushoto, piga mguu wa kulia. Makambo mwachie goli moja. Fresh kaka, ushanielewa. Endelea kula nyani tu ili uwe na nguvu nyingi. Safi sana.
Mna enjoy maisha ya kuwa pamoja kwenye dabi kama ya Kariakoo, na mara nyingi hata mkienda uwanjani hamtengani, wote mnakaa jukwaa moja, mnakaa jukwaa la Yanga. Hivyo hata siku ategemea kuona umekaa naye kwenye jukwaa la Simba.
Ikicheza Simba mimi nakaa jukwaa la Simba. Simba na timu nyingine. Ikicheza Simba na Yanga kila mtu anagawana jukwaa lake. Mtoto wetu ndo anatupaga shida kidogo kwamba nani akakae naye, ila anakuja kukaa na mimi Yanga kule Afrika.
Na kumbukumbu yangu kama itakuwa sawa, katika dabi iliyopita mlikuja na mavazi ya boxer. Kuna lolote watu wategemee safari hii mnaweza mkaja nayo au mkaja tu kawaida kama mlivyokuja kwenye michezo mingine?
Nilimchapa hadi gloves akazitupa nje. Akaona nzito kuzivaa. Sasa hivi utavaa vipi?
Surprise. Wasubiri surprise Jumapili. Tuna surprise kubwa tu. Wakae tayari.
Hebu kazilete zile nguo zile za Mandonga nikuoneshe.
Tuna surprise kubwa. Wewe nguo gani?
Nikuoneshe zile dio zile.
Nenda.
Kazilete.
Zile alizitupa gava huyo.
Yeah, gloves atupa, ila nguo zipo ndani.
Sijui ziko wapi mimi.
Zipo kwenye kabati.
Tangia ile siku nimezificha.
Sawa. Neno lenu la mwisho kwa mashabiki wapenda soka, tunafahamu hii ni dabi inachukua hisia za watu wengi sana. Kuna watu wanakuja wanazimia, wengine wanafanya fujo, kuna wengine alikadhalika, kuna watu tofauti tofauti. Mna nini la kuambia kwa si kuelekea kwenye hii dabi ya Kariakoo?
Mimi ninachowasihi watu au watu jinsi waishi kwa mfano wetu sisi. Wife akiendaga uwanjani anahisi kwamba lolote linaweza likatokea. Simba atafungwa ama Yanga atafungwa. Kwa hiyo ikifungwa Simba, wife anakuwaga na relax. Yaani kwamba nilijua tu bwana sisi sasa hivi sio wazuri. Anakuwa ametulia. Na mimi napoenda uwanjani, kuna siku moja Simba alikuwaga wazuri sana kuliko Yanga. Nixon, Miquissone, Chama, nani kipindi hicho walikuwa wazuri. Sisi tulikuwa mchezaji mmoja tunamtegemea Morrison peke yake. Morrison alifunga faulo ile ikawa goli. Watu wa Simba walijaa mpaka kwa wanatukuzunguka sisi, wamejaa kupitiliza. Kwamba wanaamini kwamba Yanga leo anaenda kufungwa. Walisemaga suluhu mmepata suluhu. Yaani suluhu sio mmetokaje? Tunajiumiza suluhu mmetokaje? Tunakuja kuwafunga nyinyi kama nane leo. Tunawachapa. Yaani kipindi kile ingekuwa Mandonga nadhani ndio angesema tunakuja kuwapiga kama ngoma. Kutoka Mandonga siku alikuwa bado hajapata kiki. Lakini sasa kweli bwana tumeenda Simba tumewafunga goli moja, kuna wengine walizimia. Kuna wengine walipoteza maisha. Sasa mimi nasemaje, huu ni mchezo. Yaani huu ni mchezo. Ndio maana sisi watu wawili tumekaa familia, tuko na maisha yetu, MKE na mume, lakini tunajua huu ni mchezo. Hii ni mchezo, mchezo usichukulie katika akili yako. Unajua kuna mtu mwingine unaweza kumuhoji kuhusu Simba au kuhusu Yanga, yani akapaniki sana.
Na matusi yakamtoka. Sasa mpira haupo hivyo. Huu ni mchezo dakika 90, ndio maana watu wanabadilishana hadi jezi dakika 90. Wanapeana mikono. Kwa hiyo wewe Yanga, wewe Simba ukifungwa relax, jua kabisa huu ndio mchezo, nitajipanga. Huwezi kufungwa maisha yote. Yanga imeanzishwa mwaka 35, Simba 36, 1900 huko 36. Yanga na Simba, japo Yanga shamfunga sana Simba, lakini Simba naye anamfunga Yanga, anamfunga magoli hadi 6, anafungwa goli hadi 5 Yanga. Sasa ingopo kipindi hicho mimi sita sijawahi kushuhudia, ila 5 nimeshaishuhudia. Tunafungwa 2012 tunafungwa magoli 5 sisi Yanga. Sasa ningekuwa na moyo ule sasa nishakufa. Alafu burudani mbona zinaendelea? Mbona Yanga sasa hivi anamfunga Simba? Japo goli moja, goli mbili, lakini anamfunga. Sasa wewe unasema kwamba mimi nikifungwa mimi itakuwaje, nitakufa hadi kwenu uendi. Wengine wakifungwaga wanapita uchochoroni huko, wanakimbia hadi mtaani kwao. Mpira sio hivyo, mpira ni burudani. Akikufunga mtani unamwambia mtani umejitahidi, unampa mkono. Na kama una soda unamwambia, kama wewe umemfunga Simba unamwambia twende nikakupe soda, kunywa soda mbili hizo. Ule ndio utani. Sio utani wa kuchaniana jezi, sio utani wa kupigana, sio utani wa kuumizana, ule sio utani. Utani kama hivi tunacharulana. Huyu mimi wife kama hivi namcharula, kanicharula hapa, lakini sasa hivi tumebaki kuwa MKE NA MUME. Busu kidogo. Kanibusu kidogo, mambo yanaendelea. Ndio utani. Mtoto wetu sisi tukaamua kwamba tusimlete katika mmoja ya Simba au Yanga, tumvishe pande mbili, tukamvisha pande mbili. Lakini unakuta baba mwingine yeye Yanga. Mimi mtoto wangu nilikuwa na uwezo wa kumvisha jezi za Yanga tupu. Na mke wangu mimi nika uwezo wa asende Taifa. Sina mwambia tumie hela kwenda Taifa, sina. Au sina hela kununua jezi ya Simba au sitaki. Lakini usio utani, wewe mtu wa Yanga, mume wa Yanga, mnunulie mkeo jezi za Simba. Wewe mume wa Simba, mnunulie mkeo jezi za Yanga kama ni mtu wa Yanga. Ule ndio utani, unachanganya changanya ndani, wote hamwezi mkawa timu moja, wote hamwezi mkawa sehemu hii moja. Ndio maana mke tunaoana. Mwingine Mdengereko, mwingine Mmakonde, mwingine Mnyakyusa, mwingine Muhaya. Ni bahati sana kuoana kabila moja. Kwa hiyo tuishi hivyo, wewe ukiwa huku, ukiwa huku, usimchukie wa huku, maisha yanaendelea. Kama mimi mtoto wangu akija kucheza Pan Africa au akija kucheza Azam nitakasirika? Eti sababu mimi Yanga? Siwezi kukasirika. Ndio maana mimi mwanangu naamua tu, hata akija Azam useme kwa sababu bwana mtoto avae jezi Azam hizi hapa, aende tu Azam. Ndio hivyo. Kwa mimi rai yangu ya mwisho, tusitofautiane kwa sababu ya hizi timu mbili za kulisi.
Na kwako wewe?
Kwangu mimi naambia kama mtu unajiona una pressure, usije uwanjani. We mpira tu uliza, jamani matokeo vipi? Usije uwanjani ukaja kupata pressure bure, ukapata matatizo, ukakimbizwa. Maana kuna wengine nyumbani hawaagi, wanatoroka. Anakuja Taifa anapata pressure, anakimbizwa hospitali. Kama ameolewa ndoa haijavunjika, inavunjika. Na mpira uko hivyo. Mpira sio mpaka kupata pressure. Mpira sio mpaka kusema kwamba yani unaenda kuwekwa drip hospitali. Mpira uko hivyo. Kuwa happy, fly, ukifungwa enjoy maisha, ukishinda shangilia, pata ushindi wako vizuri, sio mpaka unaumia. Haipendezi.
Sawa bwana, mimi naitwa Ali, niseme asante kwa timu yako, tukutane wakati mwingine.